OSTV kwa ajili yako.
Ya kwamba Mgao ina rasilimali ya muhimu sana katika utalii wa Tanzania, sekta ambayo ndiyo imepeleka barabara, hospitali, mashule. Elimu bora iliyoko kaskazini imetokana na vivutio vya utalii. Vijana walio wengi wamejiajiri na wengine wameajiriwa kwa kupitia utalii. Nafasi hii Mgao inayo na ina uwezo wa kuitumia kwa maslahi ya wanamgao, familia zenu na taifa kwa ujumla. Mtu ataniuliza ni namna gani sasa utalii huo unaweza ukafanyika. Watu wanakuja hapa wengi tu, nadhani walio wengi mmeshawaona au wengine hamjawa makini, lakini watu wanakuja hapa kwa ajili ya kutazama, kuogelea na kurudi makwao. Kuna namna nyingi sana ambazo zinaweza zikatumika kuwafanya wale watalii wabaki, na njia mojawapo ni kwa kufanya usafi katika lile eneo la gofu ambalo tunasema Mwarabu aliishi pale. Lile eneo la gofu limekuwa likiachwa na kusahaulika kabisa, lakini ndiyo utalii huu wa utamaduni tunaozungumzia ulipo. Pale tumechimba na mabaki yake mnayaona pale, yanaonesha kabisa watu wa zamani walikuja maeneo haya. Kwa hiyo lile gofu ni sehemu ambayo inatakiwa itunzwe na isiachwe bila kufanyiwa usafi. Sasa ukimleta mtu hapa pakiwa pamejaa uchafu, itakuwa ngumu kumfanya mtu apapende au atamani kurudi kesho. Lakini pakifanyiwa usafi, ile sehemu itakuwa ni sehemu ya kivutio. Kama unavyosikia watu wanaenda kupanda mlima Kilimanjaro, watu watakuja kwa ajili ya kuona mabaki yaliyoko Mgao au mto wa Wambi unavyoingia pale baharini na kuitenganisha Sudi kutoka Mgao.
Utalii oye! Asante. Nikushukuru sana dokta kwa ufafanuzi. Niwashukuru pia wananchi wote kwa kukubali kuhudhuria na kuja kusikia wenzetu wasomi wameleta nini. Lakini pia nikushukuru kwa dhati dokta kwa kukubali kuja kufanya utafiti katika eneo hili la Mgao, lakini pia kuwajulisha wananchi wa Mgao nini wanacho, lakini pia kuchukua fursa hii kuwaonyesha wenzetu kokote waliko kwamba tuna Mgao, ina hiki, ina kile, wakaribie ili nasi tuweze kupata chochote. Asante jamani, mpigeni makofi. Kama dokta alivyosema kwamba tuna hazina ile pale. Ile pale ni hazina ya wananchi wa Mgao, wao na vizazi vyao. Lakini amefafanua vizuri sana kwamba hazina ile ni kwa ajili ya kuleta wageni kuja kutalii na sisi kupata fedha. Panapokuwa na hazina ile, wageni wakija, basi mwenye samaki hahangaiki na soko, mgeni atanunua samaki. Mwenye mkeka hatahangaika nao, mkeka utanunuliwa. Mwenye chungu kitanunuliwa. Kuogelea tutapata. Kila kitu kitakuja hapa. Kwa hiyo ni jambo jema. Tunawapongeza wenzetu wamekuja. Kazi yetu kubwa sasa iliyopo sisi ni kulinda hazina ile. Ndicho ambacho mimi natakiwa kuwakumbusha nyie wenzangu wana Mgao, nyie wenzangu wana Mtwara, mimi kama kiongozi wenu, kwamba wenzetu sasa wametuonyesha hazina. Jukumu letu kubwa kama alivyosema, kwanza ni kulinda, kuhifadhi, kuhakikisha kwamba hapabomolewi tena na mtu mwingine. Limebomoka sawa, lakini kuna kipande kimebaki. Kwa hiyo kile kilichobaki kiendelee kuwepo vizazi hadi vizazi. Lakini vyakula vyetu vya asili tunaweza kuchemsha pweza na vitu vingine, viokolo na nini, tukavichemsha. Mgeni akija akionja, akipenda, kesho atarudi tena. Hayo ndiyo yangu, sina mengi zaidi. Niwatakie kila laheri katika haya, na sisi serikali tuko pamoja kuhakikisha tunalinda na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Ezekiel Musa Ezekiel, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwanafunzi anayesoma mambo ya utafiti wa malikale pamoja na akiolojia. Leo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2021 tupo katika kijiji cha Mgao, mkoa wa Mtwara, Mahususi kwa ajili ya tamasha la kutoa elimu kwa watu na wakazi wa sehemu hii kuhusu malikale pamoja na vitu vyote vya kihistoria vinavyopatikana maeneo haya. Kwa leo tumeandaa tamasha ambalo tumefanikiwa kutoa elimu kwa wanakijiji, lakini pia tumetoa maonesho ya vitu vya asili au vitu vinavyoonyesha historia ya maeneo haya. Kwa takriban kipindi cha mwezi mmoja na wiki mbili tumekuwa hapa tukifanya utafiti na swala zima la excavation. Tumefanikiwa kugundua mambo mbalimbali. Tumefanikiwa kugundua historia ya Waarabu katika eneo hili, lakini pia tumegundua kacha ya watu wa eneo hili. Lakini pia tumeweza kutoa fursa au tumeweza kutoa elimu kuhusu hivyo vyote, lakini pia tumeweza kutoa elimu ya fursa kwamba wanaweza kunufaika vipi kupitia huu utamaduni au kupitia hivi vivutio walivyonavyo hapa, ikiwa ni pamoja na hapa maeneo ya Mgao kuna gofu, lakini pia kuna makaburi ya kale yenye historia, lakini pia kuna sehemu ya mwambao wa pwani beach ambayo ni sehemu ya kihistoria, lakini pia ni sehemu ambayo inaweza kuwa fursa ya kibiashara kwa jamii hii na hata kwa Tanzania kiujumla kwa ajili ya kuingiza kipato. Kwa hiyo leo tumekuwa na tamasha hilo, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Watu wamelipokea, watu wamekuwa na utayari, watu wamekuwa na uelewa na kile chote ambacho tulikuwa tumewaandalia. Zaidi ya yote tunashukuru sana na tunaendelea kuwa mabalozi, na nikuombe pia na wewe endelee kuwa balozi wa kuitangaza sehemu hii ya Mgao kupitia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya kiongozi wetu Dr. Nancy Lushola na wanafunzi wote. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa chuo, lakini pia na taasisi mbalimbali za serikali hii, lakini pia na kijiji wote na wananchi wa kijiji cha Mgao. Let's make Mgao great for the history.
Kwa majina naitwa Nancy Rushora, ni mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya akiolojia na turathi. Hapa katika kijiji cha Mgao tumekuja kwa ajili ya kufanya utafiti na nimeambatana na wanafunzi 35 ambao ni wanafunzi wa shahada ya kwanza na shahada ya pili katika akiolojia na turathi. Na tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia masalia ya biashara ya watumwa ambapo kielelezo chake kiko hapa kijijini Mgao. Sasa kijiji cha Mgao ni sehemu ambayo yenyewe imejificha, haifahamiki sana, si katika idara ya mambo kale au katika idara za makumbusho, kwa sababu ya ndugu zake ambao ni Mikindani na Sudi ambao wao wanafahamika sana kwa biashara ya utumwa na shughuli za namna hiyo. Lakini Mgao ni sehemu ambayo haifahamiki sana. Katika kuwepo hapa kijijini Mgao tumeweza kupata nyumba ambayo ilikuwa inatumika kwa biashara hiyo ya watumwa. Pia tumeweza kupata mabaki yanayoonyesha kwamba biashara hii ilifanyika, vitu kama shanga pamoja na samaki, mifupa ya samaki ambayo ilikuwa inatumika kama chakula na vitu ambavyo vilikuwa vinatumika katika biashara ya kuuza na kununua watumwa. Katika kumaliza sasa hitimisho la utafiti huu, tukaona tuandae hii sherehe ili kuweza kufanya akiolojia ya jamii, kwamba wananchi waweze kujua kwamba kitu gani ambacho tulikuwa tunakifanya katika kijiji chao, lakini pia ni mambo gani ambayo tumeyapata. Lengo likiwa ni kwamba baada ya sisi kuwa tumeondoka, basi tuache mabalozi ambao wataendelea kutunza na kuhifadhi hizi turathi zilizo katika kijiji cha Mgao. Lengo mahususi sana hapa ni kwa ajili ya utalii. Tumeona kwamba kusini ni lango la utalii pia kama ilivyo kaskazini. Na hapa kijijini Mgao wana bahati kwamba mali asili zinakutana na mali kale. Kwa hiyo ni sehemu moja nzuri, ni kivutio kikubwa sana kwa utalii. Mgao pia ndo mpaka wa Lindi na Mtwara kwa kutumia bahari. Kwa hiyo ukiwa Mgao unapaona pia Lindi ambako ni Sudi ambaye ni jirani yake. Kwa hiyo hivi vyote vikiunganishwa kwa pamoja ni mali asili ambayo ina thamani kubwa kwa taifa.
Kwa jina naitwa Haruna Isa Mtoto, ni mzaliwa wa Mgao. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu ujio wa wageni wetu kutoka Dar es Salaam kututembelea Mgao, wale ambao wanahusika mambo ya utafiti Malikale, wamefika Mgao kuja kutafiti katika majumba ya zamani ambayo wakikaa Waarabu. Lakini tunashukuru kwa ushirikiano wetu na wao, moja kwa moja walichokusudia wamekipata. Pia wanaitangaza Mgao yetu kwa sababu ina bichi mzuri, moja kwa moja ina vivutio vizuri kabisa, vitu ambavyo wametoka navyo Hata wenyewe na sisi tunaona kama tumepata faida kubwa. Pia tutashirikiana pamoja, tutalinda mali zetu na lile gofu ambalo wakikaa Waarabu. Sisi tunashukuru kwa ushirikiano wetu. Pia wao tunawaona kama wamekuja kutuonyesha mfano fulani, ili yale majumba ya zamani ambayo wameacha wazee wetu ya kale tuyatunze pia, yasiwe na mazingira machafu. Pale panapokuwa na mazingira machafu, iwe tunajitahidi ili tuwete vivutio vya wale wageni ambao wanakuja.
Asante kwa kutazama OSTV.